Bila kujali una uwezo kiasi gani wa kazi unayoifanya, moja ya changamoto unayoweza kukutana nayo ni kuwa na bosi ambaye anaweza kuwa kikwazo katika kazi zako. Inawezekana upo katika ofisi fulani na unafanya kazi kwa bidii na kujitoa hadi masaa ya ziada, lakini kwa namna fulani kuna aina ya mabosi hata ufanye kazi kwa bidii kiasi gani wanakuwa kikwazo katika mafanikio yako. Lakini uzuri ni kwamba kuna njia unaweza kuzitumia kushughulika na kukabiliana na mabosi wa aina hii ili wasikupotezee mwelekeo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameacha kazi sio kwa sababu ofisi ni mbaya, lakini ni kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye amekuwa changamoto kwao. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa katika stress mbalimbali kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amekuwa changamoto katika kufanya kazi zao. Sasa kuna aina sita za mabosi ambao ni wakorofi katika kazi, lakini kuna namna unaweza ukashughulika nao ili usiathiri shughuli zako za kila siku. Aina ya kwanza ya mabosi ambao ni wakorofi na wasumbufu eneo la kazi wanaitwa micromanager. Micromanager hawa wanafuatilia kila kitu, hata vitu vidogo vidogo. Hakuna kitu watakubali kiwapite. Wanakuwa kama vile wanakufuatilia na kusimamia. Ukiwa na mabosi wa namna hii, utaona ni kama vile hawakuamini, kwa sababu kila kitu watakuuliza. Hata ukiwaambia watahitaji kufuatilia wao wenyewe. Unaweza ukafikiria mazingira ukajiona kama vile huaminiki katika ofisi, lakini unachotakiwa kujua ni kuwa micromanager wengi sio kwamba hawakuamini, ila ni tabia yao tu ambao wamejijengea. Sasa kuna namna ya kudili nao watu wa namna hii, ni kuhakikisha kwamba unawapa taarifa mara kwa mara. Kwa hiyo kila kitu ambacho unapewa ukifanya, hakikisha unawapa feedback mapema kabla hawajakuuliza. Kwa namna hiyo utasababisha wasiwe wanakufuatilia. Na aina ya pili ya mabosi ambao ni wasumbufu na wakorofi eneo la kazi wanaitwa indifferent. Indifferent hao ni mabosi ambao wana shida katika kutoa mrejesho wa kazi. Na indifferent wapo aina mbili. Aina ya kwanza ya indifferent ni wale ambao hawakupi feedback kabisa. Yaani ukifanya vizuri hawatakusifia na ukifanya vibaya hawatasema. Kwa hiyo ni mabosi ambao huwezi kujua kama wamefurahi au wamekasirika. Lakini aina ya pili ya indifferent ni wale ambao wanatoa negative feedback. Yaani ukifanya vizuri hawatakwambia, lakini ukifanya vibaya wapo pamoja na wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utaelewa siku hiyo. Ukiwa na mabosi wa namna hii, unachotakiwa kukifanya ni kuwafuatilia na kuweza kuwauliza juu ya performance yako ya kikazi. Watu wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu hawajaambiwa juu ya kile ambacho walikuwa hawakifanyi vizuri. Na aina ya tatu ya mabosi ambao ni wasumbufu na wakorofi eneo la kazi wanaitwa bigot boss. Hawa ni wale mabosi ambao wanakuchukia tu bila sababu ya msingi. Wakati mwingine anaweza kuchukia kwa sababu unabadilisha nguo kila siku. Wakati mwingine anaweza kuchukia kwa sababu unavaa vizuri kuliko yeye. Kuna wakati mwingine anaweza kuchukia kwa sababu ana hofu kwamba huenda umeenda pale kwa ajili ya kumchunguza. Kuna wakati mwingine anaweza kuchukia tu jinsi ulivyo. Na kuna wakati mwingine unaweza kuchukiwa kwa sababu unafanana na mtu yule ambaye alishawahi kugombana naye huko nyuma. So akikuona anakuwa anamkumbuka yule mtu. Hata ukifanya kazi vizuri kiasi gani, yeye anakuchukia tu. Sasa namna ya kudili na mabosi wa namna hii, tafuta vitu vile ambavyo wanavyovipenda. Inawezekana ikawa ni interest, inawezekana ikawa ni hobby au certain kind of information. Kwa hiyo ile ndio itumie kujenga daraja kati yako na bosi uliye naye. Na aina ya nne ya mabosi ambao ni wasumbufu na wakorofi eneo la kazi wanaitwa scapegoat. Hawa ni mabosi ambao wanahofu kwamba wewe unaweza ukang'ara zaidi yao. Kwa hiyo wanachokifanya ni kukandamiza ili usionekane. Kwa hiyo atakuminya na kukunyima fursa ili usije ukachukua nafasi yake au ukashine kuliko yeye. Wao wanakuwa ni incompetent, hawana uwezo. Zile nafasi wanakuwa wamezipata tu kwa sababu fulani fulani. Sasa cha kufanya juu ya mabosi wa namna hii, kila wakati ukifanikiwa katika jambo fulani, wataje. Mfano, nisingefanikisha hili bila msaada wa bosi fulani. Hii itakufanya wasikuone kama adui bali rafiki. Aina ya tano ya mabosi ambao ni wasumbufu na wakorofi eneo la kazi wanaitwa abusive jerk. Hawa ni mabosi ambao wanaamini ili waonekane kuwa ni mabosi na waendelee kuwa mabosi, lazima wakufanyie kitu kibaya. Unaweza ukamwasilishia document fulani, akaichukua na akaichanachana na kuanza kuiponda. Anaweza akaanza kukufokea mbele ya wafanyakazi wenzio ili ujione kwamba huwezi kufanya kazi vizuri na pia uweze kujiona kwamba hauna thamani. Anaweza akakupiga na anaweza kuhamisha na akupeleka katika kitengo kingine ambacho ni cha chini zaidi. Ni mbaya sana kufanya kazi katika mazingira haya. Bora utafute fursa sehemu nyingine, maana hakuna kitu ambacho unaweza kuweza ukakifanya na akakuona kwamba ni mzuri. Kadri anavyokuabuse unazidi kupata stress, na kadri hali ya stress inavyoendelea performance yako inashuka chini. Ukizidi kuendelea kukaa chini ya bosi huyu, performance yako itazidi kuendelea kushuka. Hata ukiondoka itakuwa ngumu kupata ajira sehemu nyingine, kwa kuwa unakuwa tayari upo under performance. Na aina ya mwisho ya mabosi ambao ni wasumbufu na wakorofi eneo la kazi wanaitwa despot. Hawa ni mabosi ambao wanaamini katika mawazo yao, hawaamini katika mawazo ya mtu mwingine. Kwa hiyo watu wa namna hivi hawakubali kupokea hata ushauri kwamba wanachoamua wao ndio best. Hata wakikosea hawapo tayari kuomba msamaha.
Sasa watu wa namna hii hutakiwi kubishana nao, maana ukibishana nao watakuona hauna adabu. Anaweza akakushusha cheo, anaweza akakukata mshahara, anaweza akakuandikia ripoti mbaya, au anaweza akakufukuza kazi kabisa. Kwa hiyo anajiamini yeye katika mawazo yake kwamba yeye ndio kila kitu na si mtu mwingine.